So guys, nilikuwa najiandaa zangu niende dukani na nimepokea simu kutoka Mariam Uswazi. Mi Mariam namfahamu muda mrefu tu na sina tatizo naye lolote, lakini mimi nafanya kazi yangu. Unajua ifike kipindi nifanye kazi yangu niliyoisomea. Mambo tu kila siku natangaza tangaza hivi, na kazi niliyoisomea pia ambayo ina involve kutangaza tangaza, maana ndo kazi moja waandishi wa habari. Na nafikiri last week niliposti kwamba, was it last week? Like when I posted about her, nimesema sasa Mariam inabidi mtafute for podcast to balance hizi story. La sivyo lazima tupost. Sijui mnanielewa. Sheria ziko wazi. Guys, wanaomdai Mariam ni wengi mno. Na wana evidence. Unajua? Na wanalalamika na ni wengi, ni kilio cha wengi. Kwa mimi nikisema eti kwa sababu najuana na Mariam nikae kimya, hapana. Mimi nafanya kazi yangu. Na kinachoniuma zaidi ni kwa sababu wametokea kwenye, yani Mariam katokea kwenye mikono ambayo pia mimi nilihusika Mariam kuwa maarufu. Mpambanaji, hard working. Yes, nafikiri one of the comment nimeweka asubuhi kwamba mimi na post tu lakini naumia because she's hard working. Lakini hard working has nothing to do with not paying people. Mimi ni mhanga wa kutokulipwa pia baadhi ya haki zangu. Na huwa napaza sauti humu na nasaidiwa na mamlaka husika. Na kuna baadhi ya haki zangu personally sijalipwa, ni mambo nitalipwa. So nime relax kwa sababu nimehakikishiwa nitalipwa. Lakini sasa inapofika kipindi unawatukana watu, voice notes zipo, very unfair. It's not even right. Alafu pia ni mwanamke, unajua hustling nini. Yule wa Brazil anauza, anapika chakula nini, anauza mavyakula huko. So nafikiri tu Mariam amalizane na hawa watu, na sheria za upatu Tanzania nafikiri haziruhusiwi kama sikosei. Na hiyo kujipatia hiyo, maana hiyo ni kama kujipatia pesa kwa njia za udanganyifu. Na kibinadamu inauma sana sana kama unaonekana unajenga nyumba nzuri, unaishi maisha mazuri, unajenga simu apartment huko, hela za watu unazo mkononi. It's not right. Ni sasa kugawa hela kwa watu, unagaia watu wakati unadaiwa. Inakuwa sio fair. At least ungekuwa sasa hauna, ninaeleweka huyu hana. Au useme basi nitalipa kidogo dogo, niko kwenye situation hii na hii na hii. Wewe unawatukana. Kwa nini unawatukana? Ongea nao jamani, kwenye situation tough nitalipa. Au napitia hiki nitalipa. Unatukana matusi haya wazi. That's a cyber issue. I don't know why you are free to this minute. Lakini so far I hope uta fix this. Ili uendelee kuwa role model wa wengi. Nakumbuka ulikuwa role model hasa kipindi kile cha mambo unauza miguu sijui nini. Usiharibu legacy yako for this. Nakwambia mimi nakushauri, hamna atakaye kwambia hivi. Usiharibu legacy yako for this. Malizana nao, tutafute milioni 100 sijui na ngapi wapi, achana nao, endelea na mambo yako. Huo ushauri wa bure kabisa. Na ukitaka, kama nilivyokuambia, ukitaka kubalance, karibu. If you want to balance the story, if you don't want to balance the story, sawa. Ukitaka kwenda mahakamani, polisi kushtaki mwandishi kaniposti hivi na hivi, go ahead. Na mwanasheria mzuri sana jamani. Lakini at the end of the day, wenye tabia kutokulipa watu, lipeni. Kama huna, mwambie mtu nivumilie kipindi hiki na hiki, napitia hiki na hiki. Sio sawa naona. Alafu sasa kinachowauma unaposti manyumba, mama TV, manini. Sio sawa.